Kona Mbaya, hamjambo? Yesu asifiwe. Mulembe, muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa hapa Sinoko Ward na wananchi wa Kona Mbaya. Kwanza acha nichukue nafasi hii, najua kuwa nifike hapa last week lakini sikuweza. Niliambiwa mliningojea, naomba msamaha. Nilisema kabla sijarudi lazima nikuje nilipe deni ya watu wa Kona Mbaya nifike hapa. Tunaelewana? Nimesema nianze na hapa nyumbani nipate kuwasalimia sawa sawa, na ile tunaweza kwenda mbele pamoja. Kwanza watu wa hapa Kakamega County na watu wa Likuyani constituency, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kuwa marafiki zetu. Tuliomba kura yenu mwaka wa 2017 na mkatupatia kura yenu, lakini mlitupimia sana. Lakini hata na hivyo mlitupatia maombi nyingi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, sawa sawa, watu wa Likuyani na watu wa Sinoko hapa na watu wa Kona Mbaya, mimi nataka niwaambie asante sana kwa sababu tulikubaliana hiyo serikali tutaunda ni serikali ya Wakenya wote. Ndiyo sababu hiyo katika kaunti hii ya Kakamega, nyinyi mnanielewa? Katika hii kaunti ya Kakamega, vile tunajenga barabara za Kenya, tulisema lazima tujenge barabara za Kakamega. Ndio tulijenga ile barabara ya kutoka kule Sabatia kule chini mpaka Ikolomani. Tukajenga barabara menye mimi mwenyewe nilienda kuanzisha kutoka Sabatia kwenda Musanda kwenda Sigomere mpaka Unguja. Hiyo barabara karibu kilomita 70 tumemaliza. Ndio nikakuja tena tukaanzisha barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo mpaka Musikoma kule Bungoma. Hiyo barabara vile vile karibu inakamilika. Nikakuja tena nikaanzisha barabara kutoka Soi ambaye inakuja kutoka Turbo ambaye inakuja mpaka Soi. Contractor yuko pale, hata ingawaje yako na matatizo, lakini nimemwambia kama hatatengeneza hiyo barabara atoke, ili tutafute contractor mwingine aweke lami hiyo barabara. Mnanielewa? Ndio tena tumeanzisha barabara sasa kutoka mahali inaitwa Ikoli kwenda mahali inaitwa Kimang'eti, alafu itaenda mpaka kule mahali inaitwa nini? Kutoka Ikoli kuja Kimang'eti mpaka ifike Malava, na kutoka Malava tutaisukuma mpaka mahali inaitwa Samitsi, kwa sababu tunataka watu wa hii county wapate usafiri. Mimi ninajua bado niko na deni yenu, hasa watu wa Lugari, hasa watu wa Likuyani hapa. Barabara hii yenu hii, si ndio? Hii barabara yenu hii, na mimi ndio nilitumia juzi gari kwa sababu nilikuwa nataka kuona kuconfirm hii barabara yenu kutoka pale Likuyani kupitia hapa kwenu iungane mpaka Moi's Bridge.
ama Matunda. Hiyo barabara tutajenga, tutawawekea lami kwa sababu ni ahadi yetu kwenu. Vile vile tutaunganisha ile barabara kutoka pale Brigedia, tunataka kuiunganisha na Ndalu na tulete mpaka ifike hapa Matunda, ndio hii sehemu yote iungane, ndio turahisishe usafiri na tuhakikisha kwamba kilimo yenu inaendelea sawa sawa, na tubadilishe maisha ya watu wa sehemu hii. Watu wa Kona Mbaya, mnanisikia? Vile vile hapa hapa Kakamega County mwaka wa 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 23,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Ile mimi nawaambia, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tulisema wakati tunabadilisha mambo ya elimu, tulisema tunajenga Technical Training College hapa Kakamega County, vile tumejenga katika kaunti zingine Kenya. Tumejenga Technical Training College mpya 6 hapa Kakamega County. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hii yenu ya hapa Kongoni. Sasa tuko na wanafunzi, ni kweli ama si kweli? Ya watu wa hapa Likuyani. Nilikuja nikaanzisha ya kule Lugari, iko pale mahali inaitwa Matete. Nilienda kuanzisha ya kule Mumias East na Mumias West na Navakholo, na sasa tunajenga ingine kule Khwisero, kwa sababu tunataka vijana wa kaunti hii vile vijana wa kaunti zingine za Kenya wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa Kakamega, mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja hapa leo, sawa sawa, na mimi nataka mnisikize kwa makini, sawa? Mimi nimekuja hapa leo kuwaambia tuko na nafasi mwaka huu, miezi 7 inakuja, tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tena. Nyinyi watu hapa Sinoko, mko tayari tuunde hiyo serikali? Nyinyi mko tayari? Mko na uwezo ya kuamua? Sasa mimi nataka niwaambie, unajua hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Sasa hebu mnisikize, ati kuna watu wameamua kule Nairobi, ati kwa hoteli wameenda kuketi kwa hoteli watu 50, ati kwa sababu wako na pesa, ati wanatuamulia ati nani anakuwa rais. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanasema watafanyia watu interview ati nani atakuwa rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Sinoko hapa, kuna watu mlituma kule Nairobi ati waende wafanyie wengine interview nani atakuwa rais? Kuna mtu mlituma kutoka hapa Sinoko aende afanyie wengine interview? Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi wanafanyia watu wengine interview ndio wataamua kiongozi wa Kenya ama nyinyi ndio mtaamua kiongozi wa Kenya? Ni wale wa Nairobi ama nyinyi? Na unajua, sikizeni, kwa sababu Kenya hii lazima tukomeshe hii madharau na kiburi, kwa sababu haiwezekani ati kwa sababu mtu wako na pesa kwa akaunti yake aseme ya kwamba sisi wengine hatuna maana, wataketi chini kwa hoteli watuamulie eti nani rais wa Kenya. Na tusipowakomesha hawa watu, hiyo kiburi yao na madharau, mwisho watakuja watuambie hata nyinyi hamuna maana, leteni bibi yenu tuwazalie watoto. Nyinyi mnasikia? Mimi nawaambia watu wa Sinoko, hii mwaka ndio mwaka tutakomesha madharau na kiburi. Wajue ya kwamba hata kama uko na bilioni 1 kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama mama mboga wa hapa Sinoko. Ala, Ama namna gani, ndugu zangu? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi nataka niwaambie hawa watu, tunataka tuwaambie, huyo ambaye mumeamua ndiye atakuwa rais wenu, huyo kibaraka wenu ambaye mumesema atakuja kuchunga mali yenu, ambaye mumesema ati nyinyi mumechagua, sisi wananchi hapa chini tutachagua rais ambaye atasimamia haki ya watu wote. Hatuwezi kukubali rais ambaye amechaguliwa kibaraka ya watu wengine ati atakuja kuchunga mali ya watu mabwenyenye. Nyinyi mnanielewa watu wa Sinoko? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka tukubaliane hivi. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi kwa sababu tulikuwa na mpango wa Big Four ambayo ingepatia hawa vijana ajira, ambayo ingepanga mambo yetu ya kilimo, ambayo ingepanga mambo yetu ya matibabu ya universal health coverage. Lakini watu wachache waliketi na wakaamua kuhujumu na kusabotage program ya Big Four kwa sababu hawataki Wakenya wengine wainuke. Ati wanataka hawa wananchi kazi yao ni kuwapigia makofi, kuwaimbia, kuwapigia kura na kuwaabudu. Sisi tunawaambia hiyo Kenya hii mwaka tutamalizana nayo. Tunatengeneza Kenya ambayo kila mtu ataheshimiwa na kila mtu kazi yake itaheshimika. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa jameni? Ndio mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa, watu wa Sinoko na watu wa Kona Mbaya na watu wa hapa Likuyani. Mimi nimekuja kwenu. Sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hawa watu wa kiburi na madharau eti wanasema ati ajenda yao ya kwanza mwaka ujao ati ni kubadilisha katiba, watengeneze sheria mpya, watupatie ati rais pepari, rais imperial president ambaye atatumia mambo ya ombudsman kucontrol mambo ya judiciary, atumie mambo ya appointments ya bunge kucontrol mambo ya legislature, alafu tuwe na rais hapa ambaye anakaa kama mfalme. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Na ndio mimi nataka niwaambie ati alafu wameambia huyo kibaraka wao wakuja abadilishe ati katiba, watengeneze rais pepari mwenye ana control bunge, mwenye ana control mahakama, ati alafu nyinyi hapa chini mkuwe controlled na mambo ya handouts na tokens. Mimi nataka niwaulize hawa vijana hawa wanataka handout ama wanataka kazi? Hawa vijana wanataka handout ama wanataka kazi? Ndio mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi ninasema hivi, ajenda yetu ya kwanza mwaka huu mwezi wa 8, ajenda number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Hiyo ndio priority yetu number 1. Nyinyi mnanielewa? Priority yetu number 2, tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Wale watu wa kiburi na madharau wanasema ati kazi ya mama mboga na bodaboda ni takataka. Sisi tutawaambia mutajua hamujui. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasimama hapa kuwaambia mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, baada ya August tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo wadogo kama mama mboga hapa katika maduka yenu hapa. Ndio tuinue biashara ya kila mtu. Hawa wafanyabiashara wa hapa katika maduka yenu, kama hawasumbuliwi na mvua, wanasumbuliwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock wamekopa pesa kwa Fuliza. Wengi wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Hiyo madeni hiyo lazima tuwapatie pesa ya serikali ndio kila mtu apate nafasi ya kuendesha biashara yake.
Na hiyo tunafanya ndio tuondoe madharau na kiburi ya watu ambao wako Nairobi. Nyinyi mnanielewa watu wa hapa Kona Mbaya? Tunakubaliana? Na jambo la tatu, mimi nawaambia vile tuliweka pesa kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, nilikuta mbolea ikiwa 6,000 nikateremusha mpaka 2500. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia mwaka huu tukichukua hii serikali, saa hizi hii serikali ya handshake imefika mbolea shilingi 5,500. Ni kweli ama si kweli? Leo ukienda kununua mbolea leo ni shilingi 5,500. Mimi nawaambia tunaweka pesa ya serikali vile tulifanya pale mbeleni. Hii bei ya mbolea tutateremsha from 5500 tufikishe shilingi 2,000 ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie pia, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumewaahidi mambo ya universal health coverage, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutahakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na bima ya afya ya NHIF. Utaenda hospitalini utibiwe na usilipe chochote, upatiane kadi ya NHIF alafu uende nyumbani. Nyinyi mnanielewa watu ya dunia hii yetu ya Kona Mbaya? Na mimi nataka mnisikize. Unajua kuna watu wengine watakuja kuwaambia ati oh, hiyo maneno Deputy President anasema haiwezekani. Wacha mimi niwaambie, mimi hapa William Ruto, si ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara, si tumeunganisha stima watu milioni 8.5, si tumejenga Technical Training College 170 Kenya, mpaka yenu ya Kongoni iko tayari. Sasa nyinyi mnataka kuniambia hiyo kazi yote tumepanga na imefaulu, mnataka kuniambia hii ya kupangia hawa vijana ajira ndio itanishinda? Ah, my friend, sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Likuyani? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba, kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana ukweli na hii ni mwaka ya kubadilisha mambo. Nyinyi jameni, muko tayari tuunde serikali ya mahasla safari hii? Unajua tumekuwa tukipanga hii uchumi, tunaanzia kule juu, na ndio mnasikia hawa watu wa kibaraka wa wale mabwenyenye wanasema wanataka kuja kuzuia nyinyi na handouts na tokens, ndio waendelee na hii mfumo ya trickle down ambayo inafaidi watu wachache. Mimi ninawaambia safari hii hatuwezi kukubali kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inagandamiza watu wengi na kuwafaidi watu wachache. Safari hii hatuwezi kuendelea na kungojea ya juu. Safari hii tunaanza hapa chini. Ama mnasemaje watu wa Likuyani? Mnataka tuendelee kungojea ya juu? Ati nyinyi mngojee hapa, mumengojea miaka 50 haijafika. Si safari hii tupindue hii kitu? Mnakubali tupindue hii kitu? Tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Ama mnasemaje? Tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, alafu tuende up, bottom up, bottom alafu up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Sasa mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Sasa watu wa Likuyani constituency, si nyinyi mnajua hii mashindano iko hapa mbele? Si mashindano iko kati yangu na Bwana Kitendawili na ule mwingine wa katikati, ule watermelon, na wale wengine wa Cerelac. Si mnajua hivyo? Na nyinyi si mnajua hii mashindano si ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimiwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Si namna hiyo?
Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kakamega, si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule mwingine mtu ya katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Hii Kakamega yetu hii, mimi nikiwa deputy president nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Ikolomani, nimejenga mpaka imefika Musanda. Nimetoa ya kutoka kule Sabatia, imefika Musanda, imeenda Sigomere, imeenda mpaka Ugunja. Nimekuja hapa tumejenga barabara ya kutoka hapo Kakamega town kwenda Navakholo, saa hii imefika Musikoma. Hii ya kutoka Turbo ndio hiyo inajengwa inakuja mpaka Soi. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimetoa from 23,000, saa hii imefika watu 125,000. Technical Training College tumejenga 6, ikiwemo yenu ya Kongoni hapa Likuyani. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Kuna barabara yote bwana Kitendawili amepanga ikajengwa hapa? Kumesikia mambo ya stima, ule mtu ya katikati amepanga chochote hapa Kakamega? Sasa nyinyi mutapatia kazi mtu mwenye kazi yake inaonekana, ama mnapatia mtu ya porojo tu na kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ya hapa Sinoko na kura yenu ya hapa Likuyani ni ya kitendawili ama ya hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Si maneno tunasema mchana. Kwani kuna mahali tumekosea mtu? Si kila mtu analipwa na kazi yake amefanya. Sasa kama wewe umekuwa prime minister, hakuna kazi yoyote inaonekana Kakamega umefanya. Saa hii miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Likuyani, ndio atajua kupanga hii kazi? Na sasa mimi nataka niwaulize sasa nyinyi ndugu zangu watu wa majirani, si mimi ni mtu ya hapa Soi, hapa Turbo, hapo ng'ambo hiyo. Sasa hata nyinyi kweli tukisema ukweli, si Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Sasa nyinyi tusipopangana mimi na nyinyi, si mimi nitawashtaki kwa Mungu nikawaambia hawa majirani zangu hawa watu wamenionea ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mtakubali tupange hii serikali pamoja na nyinyi? Mnakubali kupanga hii serikali pamoja na nyinyi? Na si mnajua mimi ni mtu ya kujua kujipanga ama namna gani? Unajua sasa hawa wanaume wengi tumewashinda pande zote. Tumewashinda na mpango, mpango tuko naye hawana. Chama tuko naye hawana. Sera tuko naye hawana. Sasa ile kitu imebaki kwao ni porojo na propaganda. Simulisikia wakisema ya kwamba ati deputy president hawezi kufika 2022. Si ule mzee wa Nyororo alikuwa anasema hivyo, ati huyu hawezi kufika kwa debe. Si saa hii wameanza propaganda ingine. Wamesema hata huyu deputy president akishinda kura, ati deep state na system haiwezi kukubali atangazwe kuwa president. Mnasikia hiyo porojo? Mnasikia hiyo propaganda? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Likuyani, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Sasa si handshake hii na deep state na system, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na wao hapo Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Sasa hii 2022 tutawashinda mapema na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya hawa. Wataanza tu porojo ingine, wataanza propaganda, wataanza kusema okay, Ruto akishinda tena 2027 hatatangazwa.
Tukishinda hawa 2027 wataanza propaganda ingine, hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Sasa hiyo ndio propaganda yao ya kawaida, wapotee kabisa. Sisi tunaelewana watu wa hapa Sinoko, tumekubaliana, tumekubaliana. Mwisho sasa, si mnajua ile mtu tunashindana na yeye kabisa ni hii mtu ya kitendawili. Si alishindana na Moi, mzee Moi? Si mzee Moi alimshinda? Si walishindana na mzee mwingine anaitwa Kibaki? Si Kibaki alimshinda? Si walishindana na Uhuru? Si Uhuru akamshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo mtu anawezana kweli na hustler? Nyinyi mkiona anawezana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Munasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Musikubali hawa watu watugawanye na ukabila, ati watupange kwa chama ya kabila hii, chama ya kona ile, chama ya kijiji ile. Tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya, tuweze kupanga ajira ya hawa vijana wetu, tuweze kupanga biashara ya kila mtu, na tuweze kupanga kilimo, tuondoe njaa, tukiwa tumesimama pamoja kama Wakenya. Chama ya UDA saa hizi tuko na wabunge 160 katika taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaulize jameni, majirani zangu, watu wa kutoka Likuyani, na waomba kwa unyenyekevu tuweze kutembea pamoja, na mimi nataka niwaahidi sitawaacha nyuma. Tutatembea pamoja na tutafika pamoja. Jameni, si mimi nimekuja mapema kuwauliza ama namna gani? Mshawahi kuniona kweli nimekuja namna hii? Si nimekuja mzima mzima, mapema mapema, wazi wazi. Naomba tutembee pamoja. Mtakubali tutembee pamoja jameni? Hebu nione wale wanasema tutakubali tutembee pamoja pamoja pamoja. Orio muno, Nyasaye amulinde. Wacha nimuite Mheshimiwa Boni Khalwale, Bullfighter.
Nilikuwa nimelala kistyle. Sasa this is 2022. Amini usiamini, Deputy President, nimeanza kupanga Kakamega, hutapata hata vyama vya upinzani vikiwa na candidates. Deputy President, uliona juzi nilileta mama wa ANC ameingia UDA. Sasa leo ninaleta mwingine kutoka Ford Kenya, Mama Fatuma Shaban. Nataka Shaban, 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 Chapchapu. Huyu, Your Excellency, was our candidate wa NASA 2017. Yeye ni mwalimu wa high school. Nataka aseme mambo yake.
Harambee! Harambee! Kwa majina hapa niko na mbaya ni nyumbani, munanijua. Kwa majina ni Fatuma Osundwa. 2017 nilisimama kiti cha Mama County kwa tikiti ya Ford Kenya. Na hapa kama nimesimama hapa niko na deputy chair wa Ford Kenya ambaye ni Dr. Boni Khalwale. Na vile alitoka huko nikaona siwezi kubaki huko peke yangu, na nikaona nimfuate tutembee na yeye hapa kwa hapa na deputy president tukienda State House. Harambee!
UDA.
Na watu wa Likuyani, msikubali tena viketi yote iteremuke chini, muhakikishe mmoja imekuja.
Huku juu, ndio mkiwa na shida mnanituma, hata kama ni pikipiki naruka tu mpaka pale Sugoi naleta msaada. Harambee! Mungu awabariki.
Thank you very much. Your Excellency, mimi ninaomba watu wetu kwamba wajue Kenya imebadilika. Kenya imebadilika. Mtu wa kupanga wengine apange bibi yake na watoto wake. Mtu akikuuliza wewe mtu wa Likuyani kwamba uko wapi, mwambie aulize bibi yake na watoto wake, kwa sababu Kenya imebadilika. Kila Mkenya amekataa, Wakenya hawapangwi ngwi. The second point, wewe mtu wa Likuyani, chama cha UDA kiko na presidential candidate anaitwa William Samoei Ruto. Chama cha UDA kiko na governor candidate Kakamega, mwanaume Imbuli Mutaha, Dr. Boni Khalwale. Wewe mtu asikuuliza maswali mingi, you have the answers. Wewe mtu akikuuliza, mwambie deputy president ako na sera, Khalwale ako na sera. Tunafata nini? Sera. Mambo ya ukabila muwache. Wewe mtu anakuambia upigie mtu kutoka kwa kabila yako, na wewe ukirudi nyumbani unazungumza na bibi yako ambaye hatoki kwa kabila yako, utakuwa mzima kweli? Hata mimi bibi yangu anatoka hapa Nzoia, ni Mmasai, nikimpendua style ni supu kabisa, hakuna mambo ingine kwa hiyo maneno ya kura. Asanteni sana Mheshimiwa, nimeshukuru barabara ya kutoka Matunda mpaka kwenda Brigedia umesema utafanya, na mimi nikiwa gavana wenu nitachukulia hapa Kona Mbaya, nipeleke Nzoia, nipeleke Waitiku, alafu nipeleke kwa River Nzoia, tuwe barabara all over the place. Mwana bodaboda hata kuwa akikula vumbi. Nitamletea maji, watu wa Likuyani mtakunywa maji. Nyinyi watu wa Likuyani, I want to tell you what you need is money. Na huyu mwanaume ndio ako na sera ya kufungua pesa ya dairy farming, ya kufungua pesa ya farming, and I am going to do it with him because he's a doctor and I am a doctor. Haya, hapa huyu Kevo,
UDA. Mimi kwa majina naitwa Kelvin Luvai Jimongo, nawania kiti cha MCA hapa. Naomba kitu moja, naibu wa rais, angalia wamama wangu wanavyochomwa na jua. Angalia tu, ile siku utapata hicho kiti, tafadhali uwakumbuke. Jambo la mwisho, kuna vijana wetu wanacheza mpira Division 1 wanaitwa Kona Rangers. Wameniambia ya kwamba wanaomba joto ya basi. Ni hivyo ama sio hivyo? Tuko pamoja? Si mnajua Kevondo kiboko yao? Kwani iko nini? Sawa sawa, tufanye kazi na tupigie mdosi kura. Sawa?
thank you. Anayefuata ni mama anawania kiti ya Mama County.
Harambee! Watu wa Kona Mbaya, mjambo? Mimi naitwa Penina Mkabane, natafuta kiti ya Women Representative, na mimi sio mgeni kwenu. Nimefanya kazi na serikali miaka 20. Nilikuwa mwalimu hapa Kona Mbaya, St. Anne Nzoia, na tukawa waziri wenu miaka 8. Nimefundisha pia kule Bukura Agricultural College. Nikisimama hapa nasema watu wa Kakamega, Mungu ametukumbuka. Si mlikuwa mmesahaulika? Na sasa leo tumepata naibu wa rais. Mtampatia kura ama hapana? Yeye ndio rais wetu wa 5 wa nchi hii. Yule mtu wa vitendawili ametudanganya miaka 20, Amekuwa kama mwanamke tasa, hatujaona maendeleo. Na sasa watu wa Kona Mbaya, Khalwale yuko hapa, hiyo shida ya kutozwa ushuru itaisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na kuna mama mlipatia alisema.